How are you? I have just, so good to see you. So good to be here. Happy Valentine's. And welcome to Hilton Hotel. This is a place for Luos and above. Hapa ndo unatukuta mara nyingi. This is a place where you have chefs. Chefs, not cooks. Chefs. Mtu ameenda shule akasomea kupika. Chef, not cook. Mtu ambaye akiingia kazini anavalia manguo kwanza za kazi, alafu anatumia ka catalog ya kupika. Cook ni mtu ambaye akiingia jikoni kwanza atoe nguo. Mwenzake alipoingia alivaa. Yeye alipoingia, kwa sababu kutakuwa na jasho hapa ndani. Kutakuwa na jasho hapa ndani. So ni vizuri unaitoa mapema. Yeah? In the past few days kuna jina moja imetumika sana mpaka watu wananiuliza, kwani Otosh, mtu akituacha siku hizi jina yake inabadilika? The name is Hayati. Yeah? Watu wanashindwa hayati ni no. There's a big difference between hayati na marehemu. Alright? Kama hapa naona mahayati na mnatangalia marehemu. Tusidanganyane, kila mtu anajua mahali yake. Alright? Hayati ni mtu ambaye akifariki anapelekwa bado nyumbani, anapelekwa home. Umash Funeral Home, Lee Funeral Home. Marehemu akifariki mochari. Umpate marehemu City Mochari. Ya? Unaona? Hayati ni mtu ambaye hata anaweza akaamua ako busy, hakai sana huko home. Ako busy, ako busy, anakuwa day scholar. Ya? Unakuta mchana ako na events, unamkuta parliament, unamkuta Nyayo Stadium, ako busy. Anarudi home jioni ku marehemu. Vile aliingizwa City Mortuary, nga! Atatolewa kama familia itafaulu kufanya michango za kumtoa. Familia ikifaulu ndio watamtoa mochari wampeleke straight nyumbani. Hayati hata viewing. You go to view hayati. Unaona it's organized, yeah? You know it's organized. You pass by, muna keep distance imewekwa 5 seconds maximum. The best you can do is maybe just bow your head and proceed. Marehemu viewing yake inaanzia, nduru inaanzia kwa gate. Woo-wee! Woo-wee! Jawi! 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 Hayati ni mtu ambaye hata watu wenye mazishi yake hamjui ni nini imetumiwa, hamjui ni how much imetumiwa. Vitu organized. Hakuna WhatsApp groups ile ya primary school, WhatsApp group ya estate, ya high school, ya kazini, Garden Square. Garden Square mchango kila jioni unachangishiwa na nguvu. Unaingia hivyo, wasichana wenye wamewekwa Garden Square ameshakuja na handkerchief by force, anakupin handkerchief, ukikataa na kudunga na hiyo kipini ya hayati, hata haujui ilichangishwaje. Hayati kwa mazishi yake chakula inasaviwa na Hilton, Stanley, Kempinski and above. Ya marehemu punda zilianza kusomba maji saa 9 ya asubuhi. Wamama na mauteo ya githeri na unaona, kwa mazishi ya marehemu hata chakula inagawanywa mara mbili. Kuna chakula ya watu wa Nairobi na kuna chakula ya watu wa Ushago. Unaona, baada ya mazishi unasikia watu wa Nairobi, please endeni kwa ile tent. Watu wa nyumbani shikaneni watano watano, mchukue beseni ya githeri, mtafute miti mahali. Look at even the way Hayati anapelekwa chini with lowering gears. Just a button, a button, a button, and it's going down smoothly. Smoothly. Marehemu, kwanza vijana waingie kwa kaburi ndani. Wanangoja kupokea jeneza. Na wamelewa. Mnawajua. Unasikia, kichwa iko pande gani? Kichwa iangalie gate. Yes. Marehemu ni mtu ambaye alipokuwa anaugua alikuwa anatibiwa na daktari. Marehemu alikuwa anatibiwa na daktari. Hayati alipokuwa anaugua alikuwa anatibiwa na And there's a last one that I will throw in just as a by the way, tunamuita mwenda zake. So we have hayati, marehemu na mwenda zake. Mwenda zake ni mtu amekufa kifo ya ujinga tu. Unatembea ukagongwa na punda ama na mkokoteni ama ukakunywa uji moto. Hiyo si kifo ya ujinga. Hata obituary yako ni fupi. Alizaliwa, akaishi, akakufa. Thank you so much, Nairobi. Nakuru, I have just, and I am so happy to be here. How are you doing? Muko aje? Nafurahia sana nimefika hapa. Yaani muda wa nyoba, ukweli ukweli ukweli. Mumefanya Nakuru pia imekuwa central. Biashara, biashara, biashara. Naingia town, biashara, biashara, biashara. Ni duka, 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 hardware bank, duka, duka. Unajua ukienda Kakamega ni hoteli, hoteli, choo, hoteli. Jamani, watu wangapi hapa wako na watoto ambao walifanya KCPE mwaka huu, clap once, na mko hapa? Watu wangapi hapa wako na ndugu na madada ambao walifanya KCPE mwaka hii, clap once, na nyinyi ndio role models? Nani hapa ako na jirani ambayo mtoto wake alifanya KCPE, clap once? So unatokanga mahali kama umelewa, unaenda kupigia mtoto wa jirani kelele ndio aanguke, si ndio? Nakwambia Magoha ametangaza. Magoha juzi ametangaza, and truly speaking, tulipata results. Results came out. What are results? Results ni kitu ya mtu ambaye amepata marks 400 na kupanda. Huyo amepokea results. Results ni wale uliona kwa TV, amewekelewa kwa shingo, amewekelewa kwa shingo, watu wanadansi na yeye na furaha, hawaoni aibu, ako na 400 kupanda. Huyo mtoto amepata results, results. Mpaka shule headmaster amemchukua amemwekelea kwa mabega. Headmaster mwenye amekuwa akimpiga anataka kumuua. Your dreams go follow you. Yaani unasikia wimbo ambayo mtoto anaimba. Mtoto alikuwa ameweka dreams zake kwa Mungu, ameweka focus kwa Mungu na masomo. Huyo mtoto akapata results. Kuna mwingine baada ya mwaka nane, mwaka nane, mwaka nane kwa shule ametoka na 87 marks. 87 after 8 years amejitokelezea na 87 marks. Labda alirepeat mara mbili. Amekaa primary miaka ngapi? 87. Now, any kid ambaye alipata between 87 marks up to 199, hao hawakupata results, walipata kitu inaitwa matokeo. Ni mtoto alipata matokeo. Yaani unashtukia tu imetokelezea. Wewe mwenyewe pia kwa shule ulitokelezea. Yaani hata wimbo ambaye anaimba ni ya kujiconsole kabisa. Anajiconsole. Mackenzie, Bruce Mackenzie was student number from Keroka. Ni wa Nakuru lakini nyumbani ni Keroka. Yani Keroka has produced everyone. Keroka has produced Matiang'i and it has also produced Embarambamba. Ule wa 87 pia ni wa Keroka.
Discuss shule ambayo mtoto ataenda. Mtoto wako inaulizwa, so where, Bruce, where do you want to go for high school? Bruce, where would you like to go for high school? Bruce anasema, not where I would like to go. I know where I'm going. I chose Alliance and mpaka Magoha ndiye anampigia simu, ungependa kwenda wapi? Tuanze na wewe. Sasa Magoha ana smile. Smile, Magoha. Anamwambia utachagua Mang'u, Alliance, anachagua mwenyewe kabisa. Ama utachukua shule mbili, usome moja wa form 1 na 2, ingine form 3 na 4. Wa matokeo hata mzazi angojei barua zikuje. Mzazi mwenyewe anachukua simu, unasikia hello ango, ile shule ya pale Kakamega inafikanga form 4. Wanataka nini? Slasher, ehe. Jembe, ehe. School fees si compulsory. Oh, caution fee wakichoma shule ingi, okay. Na mtoto mwenyewe uniform akitaka. Nakuru, thank you so much. That has been my time. Asante.